Mahujaji, hivi sasa tunaelekea katika eneo la Uhud, tunakwenda katika milima ya Uhud. Eneo hili Waislamu walipambana na makafiri wa Makka. Baada ya makafiri kushindwa katika vita vya Badri, wakajiandaa wakaunda jeshi kubwa kuja kupambana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mapambano haya yalifanyika katika viwanja vya Uhud. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka na jeshi kubwa Madina, lakini walipofika njiani karibu watu 300 walirudi wakiongozwa na Abu Sufyan. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliendelea kwenda katika uwanja wa mapambano na wale masahaba ambao walitii amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika Mtume alilipanga jeshi vizuri, akachukua warusha mishale 50 akawaweka katika kilima kinachoitwa Jabal Rumat, yani kilima cha wale wenye kurusha mishale. Akawaambia, kaeni hapa, mkituona tunashinda au tumeshindwa, musiondoke, kazi yenu warushieni mishale maadui, hata kama mtaona tunashinda vita. Vita vikaanza, Waislamu wakawa wanapambana kwa nguvu kubwa na ushindi ikawa umeelekea kupatikana. Baadhi ya wale watu 50, 40 wakaamua kuteremka, na lengo kubwa ni kuja kuokota ngawira baada ya kuwaona makafiri wanakimbia. Kiongozi wao alikuwa ni Abdullah ibn Jubair, akawaambia msiteremke, bakini katika nafasi aliyowaweka Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wale wakakaidi wakateremka. Makafiri wakawaona wale watu 50, 40 wameteremka, na hawa walikuwa ndiyo shida kubwa kwao, tatizo kubwa. Mashambulizi wanayapata kutoka chini na juu kupitia hawa. Walipoona wameteremka, wao wakazunguka wakapanda mlimani, na wakati huo mlimani kulikuwa wamebaki watu 10 akiwepo na huyo kiongozi wao. Wakajikusanya tena makafiri, wakaanza kuwashambulia Waislamu kama vile walivyokuwa wanashambuliwa wao chini na juu. Kwa kweli hali ilikuwa ngumu, Waislamu wakatawanyika, na hapa ilipelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam akajeruhiwa, na inasemekana hata meno ya mbele yalitoka katika vita hivi vya Uhud. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta aya katika Qur'ani ikielezea sababu ya kushindwa kwao, kwa sababu miongoni mwao walikuwepo wanaoitaka dunia na miongoni mwao walikuwepo wanaoitaka akhera.
Pale tutaenda kupanda bahari.
Allah akasema, minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah, walikuwepo miongoni mwenu wale wanaoitaka dunia na miongoni mwenu walikuwepo wenye kuitaka akhera. Sababu ya kupigwa ni kwa sababu ya wale ambao wameitaka dunia. Hapa tunajifunza utiifu wa kutii amri ya kiongozi wakati anawaongoza na kuwapa maelekezo. Na hili ni tatizo kubwa katika jamii nyingi tu, watu hawako tayari kutii amri ya kiongozi wao. Na hii utaona hata katika misafara yetu hii ya haji, unaweza ukawapa watu maelekezo mengi, lakini mkifika hapo Makka na Madina kila mtu anakuwa kiongozi. Sasa hii inakuwa ni moja katika sababu za kuwafanya watu washindwe na kuharibikiwa. Masahaba walisababisha kupata madhara makubwa kwa sababu waliasi amri ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa katika eneo hili tunalokwenda ndiyo eneo ambalo yalitokea mapambano haya, na inshallah shekhe kwa urefu atatoa maelekezo
Nyie mnashindwa na huyo mtu wa Iringa nyie.
kuhusu eneo hili la Uhud.
Twendeni mpaka juu kule.
Baada ya kumaliza kuangalia eneo hili, pia mtaona makaburi ya wale masahaba ambao walikufa katika vita hivi.
Mapacha afu mnamsalia mtume kule kule juu. Sawa pacha. Hapa sehemu ya historia, mpenzi mtazamaji, sasa tunapanda Jabal Rumat.
Masahaba walikufa hapa 70, akiwepo baba mdogo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam Hamza ibn Abdul Muttalib.
Lakini nataka uwe na pumzi. Naona huyu Mwarabu asasi mashallah kapanda.
Mwanamke mmoja wa kikafiri baada ya kumwona Hamza amefariki alifurahi kwa sababu aliwaua Hamza ndugu zake katika vita vya Badri. Alichana tumbo la Hamza akatoa maini, akaanza kuyatafuna na kuyatema. Ile ni furaha tu ya kufa kwa Hamza ibn Abdul Muttalib ambaye aliuawa katika vita hivi vya Uhud. Basi rehma na amani ziwaendee masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambao walifanya juhudi kubwa ya kupambana kwa ajili ya kutetea dini hii, na hapa Madina ilikuwa ndiyo kituo cha da'wa. Ujumbe wote wa Kiislamu na kuenea kwa dini katika maeneo mbalimbali duniani, basi msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ule Masjidun Nabawi ndio ulikuwa ni kituo kikubwa cha da'wa kinachotengeneza watu na kupelekwa maeneo mbalimbali kuutangaza Uislamu mpaka kufikia hivi ambavyo tunauona. Tuna haki ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala masahaba hawa awajalie pepo ya juu kabisa na si nyingine bali Jannatul Firdaus. Hatunamuomba sisi angalau vile vile hata tukikaa mbalimbali huko, lakini tuwe karibu na mabwana wakubwa hawa ambao wameungarisha ulimwengu kwa juhudi kubwa walizozitoa kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa muda si mrefu itakuwa tunaingia katika viwanja vya Uhud. Katika vita hivi walikufa masahaba 70 na walizikwa katika, wengi walikuwa wanazikwa katika kaburi moja, wawili, watatu. Lakini ilikuwa kabla ya kuzikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anauliza, ni nani katika hawa aliyehifadhi Qur'ani zaidi kuliko mwenzake? Akiambiwa fulani amehifadhi Qur'ani zaidi kuliko mwingine, anatangulizwa yule ambaye amehifadhi Qur'ani. Hii ni kuonyesha thamani ya Qur'ani na ubora na utukufu wa kitabu hichi. Rehma na amani zimwendee Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Mbele yenu mlima huo mnauona ndio unaitwa mlima wa Uhud, mlima ambao umechukua sehemu kubwa ya Madina. Kila unakoangalia unauona mlima huo, lakini hapo ndio tutakuta chini yake kuna Jabal Rumat walipokaa wale warusha mishale waliowekwa na Mtume sallallahu Alaihi wasallam.
Wale mbona wajibu? Waiteni huku wale. Alo nyie.
Kapiganwa vita katika eneo linaitwa Badri. Ukitokea Madina kwenda Maka kwa barabara ya gari ya zamani kilomita kama 152 hivi. Hiyo vita makafiri waliumia sana, walishindwa sana, waliteseka sana kiasi kwamba wakaona hapana, iko kweli. Walishindwa wakasambaratika na wakapoteza watu wao wengi wanaowapenda, watu muhimu wengi, lakini kwa kweli wakasema hatukubali, tunakwenda kujipanga tena, tutarudia. Mwaka wa tatu yakatokea haya, ikawa kuna tetesi za kiintelijensia kwamba wanakuja wale jamaa ambao mwaka jana tuliwaweza wao ili kutuweza sisi. Mtume Mwenyezi Mungu akafanya shura kama inavyotakiwa katika Uislamu, ikawa kuna wazee na vijana. Jamani, mnasemaje? Makafiri wanakuja, tusubiri mpaka waingie Madina ndio tupambane nao ili kujitetea, au tuwaendee huko huko? Vijana wale damu changa wasema hapana, hatuwezi kuwangoja huko huko. Wazee wasema mpaka waje hapa. Kukawa na rai mbili. Hatimaye akaona bora akubali rai ya kundi moja, ambayo kundi la vijana. Baadaye wakaona wazee, tulivyotaka hapa sisi tukae tungoje, inaonekana bwana alitaka hivyo, na wao wakajifanya wameunga mkono kundi la vijana, lakini la msingi ikakubalika kuwatokea nje, sio kuwangoja. Maana inaonekana wakishaingia ndani wataharibu miundombinu, watapiga msikiti, watafanyaje, twende huko huko.
Pigia watoto wetu hapa
Sasa kijiography, ili ufike hapa kutokea nini kule, no, ukitokea maeneo ya Kuba kule ambako ndio njia kwa zamani rahisi kutoka Maka kwa usafiri wa zamani mpaka kuja hapa. Hapa kati kulikuwa na vijia vyembamba, unaingia maeneo ya Madina na hadi kufika hapa. Njia nyembamba kwenye milima inaitwa Thania, inaitwa Na kwa zamani tamaduni zao, mtu anaposafiri anasindikizwa, anamaliza vijia hivyo, anaanza kupiga mchapo, wenyewe wakita Thaniyatul Wadai, yani kwenye eneo lenye vibarabara vimbamba vya kuaga misafara.
Thania.
Ala kulli, vita ikafanyika hapa, na Mtume wa Mwenyezi Mungu kwa busara zake akapanga askari wake. Kuna wadunguaji wengi, aliwaambia wakae pale mlima ule walipo wenzetu wale mlima ule, hao ni walenga shabaha napo wazuri kabisa. Akawaambia kaeni hapa, na chini hapa ndio kinande kita unguruma. Mmetuona tumekufa, tumeuawa, tumeinuka, asije mtu mpaka mimi niseme shukeni. Kwa kweli palipiganwa vita na ilikuwa na mwelekeo mzuri. Makafiri wengi wakaelekea kushindwa, wanaanguka na mali zao, ngawira zinawahi kuchukuliwa. Tusema ngawira ni zile mali ambazo anakutwa nazo askari adui. Walio juu ubinadamu ukawapata. Sasa Mtume ametaka tukae hapa, lengo ni kufikia ushindi, na ushindi ndio huo, tunafanya nini? Wakaamua kutumia akili zao badala ya maelekezo ya nani? Wakatumia akili zao badala ya, wakaamua kushuka kuja hapa. Kumbe kwa upande wa nyuma kuna mpambanaji mkubwa, bingwa wa vita, wakati huo bado hajasilimu, ni Khalid ibn al-Walid. Na yeye anaangalia tu hawa muda gani watajichanganya nifanye mambo yangu mimi. Walipoamua kushuka tu, yule akapiga ishara watu wake wakashuka hapa, mkongoto ulirudi upya, ishara zote za ushindi zikafifia. Mtume wa Mwenyezi Mungu akapata kipigo kibaya sana. Tunaposoma si akavunjwa meno, ilikuwa ni tukio limefanyika hapa. Ukifuatilia uhalisia, kwa nini yalitokea hayo? Watu tu walichukua akili zao mbele ya Yani waliacha kauli yake wakatumia akili zao. Pengine nia zao hazikuwa mbaya, lakini ukihalifu kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, uwe katika halaiki, uwe peke yako nyumbani kwako, lazima utapata madhara. Kwa hiyo ilikwenda hivyo. Ushindi ulitokea baadaye kwa mbinde sana, lakini tayari kina Hamza washauawa na mwanamke yule mwenye kisasi Machelenga Hindu yule alikuwa na kisasi kikubwa na Hamza, kwa sababu Hamza alifanya kichapo kikubwa Badri nyuma hapo. Alifanya ukatili wa mara ya kwanza, alimpasua Hamza hivi akachukua maini mabichi atapona yule mama yule, kuonesha kisasi chake. Hatimaye wakapatikana mashahidi kadha, wakazikwa hapa eneo hili. Ukuta huu ni tukio la miaka ya karibuni, lakini ndio maeneo yenyewe. Kikubwa ni kwamba walizikwa baada ya miaka kadhaa, yalitokea kama mafuriko hapa, kulinyesha mvua. Unajua ardhi ya milima hii inakuwa kama bwawa, miili ikafukuka mingi, lakini la ajabu, pamoja na mamia ya miaka ilikutwa kama watu wamekufa jana, wakahifadhiwa kwenye kaburi. Unaona vizuri kwa karibu Machelenga hapo la pamoja lile pale, karibu 70 wale. Sasa tunapokuja hapa sisi tunakuja kuzuru hawa mashahidi, na unapozuru makaburi sio hapa tu, hata kwetu kinachohitajika ni kusalimia, asalamu alaikum dara qaumin mu'minin. Tunawaombea Mungu wao, na ni marufuku sisi kuwaomba wao. Tukimaliza hapo, inakuwa tumefanya sunna ya kuwaombea, ya kuwazuru waliokufa na kuwaombea, na baada ya hapo tunaweza tukarudi kwenye hatua nyingine. Ama msikiti unaoona umejengwa baada ya kuwa swala lazima kuwe na miundombinu ya misikiti ipo, sehemu za kuhudumiwa huduma za kwanza za afya zipo. Assalamu alaikum.
وعليكم السلام، مرحبا. خير الحمد لله. أيوة، هنا مقبرة شهداء أحد.
Aha.
هنا دفن أكثر من 70 من الصحابة الذين استشهدوا في هذه الغزوة.
Akthar min 70 sahaba.
في المقدمة هنا يقال أن فيه حمزة عم النبي صلى الله عليه وسلم،
Sogeni
وعبد الله بن جحش، أي اثنان.
lithnani.
بعدهم يزيدون مصعب بن عمير.
Inasemekana kuna Mus'ab bin Umair na Hamza na huyu mwingine watatu alimtaja Khalid. Nani Abdullah bin Jahsh.
وعبد الله بن والبقية في الخلف، البقية من السبعين، أيوة كبير، مكان كبير.
Al-kabira hali. Na lile ndio hao 70 wengine.
وكان النبي صلى الله عليه وسلم يأتي يسلم عليهم ويدعو لهم، ونحن نقتدي به صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa tabia yake, alikuwa anakuja mara kwa mara hapa, anasalimia, anawaombea, na sisi Waislamu tuna haki ya kuiga hilo, kuwasalimia na kuwaombea. Salamu ni zile zile ambazo tunapaswa kusalimia katika makaburi na kuwaombea na kisha kuondoka.
ومما روي وثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يقول إذا زار مقابر المسلمين يقول: السلام عليكم أهل الديار من المؤمنين والمسلمين، وإنا إن شاء الله بكم للاحقون، أسأل الله لنا ولكم العافية. فهذا مما روي عن النبي صلى الله عليه وسلم. وفي روايات أخرى كلها معناها السلام عليهم والدعاء لهم.
Anasema kuna riwaya zimepokewa mbalimbali, yale matamko ile format ni tofauti, lakini zote zina maana ya sisi kuwasalimia na kuwaombea. Ila kama mlikuwa mbali kidogo, hapa la kulia pale mtaona, si mnaona pale pale ndio kuna mwili wa Hamza na Abdullah bin Jahsh na Mus'ab bin Umair wa bingwa wa Qur'an ya pacha wenu.
عبد الله بن جحش ومصعب بن عمير، أول سفير.
Alikuwa ndio balozi wa kwanza wa Mtume kutuma mabalozi katika nje ya mamlaka zake. Kama mtu kama anakuja wakati wa asubuhi, afya nzuri na haujapata joto, lakini unapanda kwa sababu tu za kimazoezi, sio za kidini.
Kwa watu wanapanda au?
Wapo wanaopanda kwa sababu
Mapacha mnafika hapa afu mnapiga kasida.
Wewe bibi umepanda?
Mi alhamdulillah,
Kumbe kwa nganga li namna hii.
alhamdulillah, Allah kanipandisha.
Wapenzi watazamaji, popote pale mlipo, mahujaji wa taasisi ya I Travel Hajj and Umrah wako juu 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 kabisa. Hapa panaitwa Jabal Rumat. Hichi ni kilima ambacho ndo walilengwa mishale baadhi ya maswahaba zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mahujaji, mnaweza kupata fursa ya kuongea chochote juu ya mlima huu. Umepata historia kubwa kuweza kupanda hapa, kwa hiyo lazima utie neno. Ngoja niseti mitambo. Isogeze karibu.
Audhu billahi minashaitani rajim.
Isogeze, ehe, ongea.
Bismillahi rahmani rahim.
Simamia hivi na mlima uonekane. Changamka, changamka Bibi Mangala.
Naitwa Bi Husna binti Jumuani Ibn Mangara. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kupanda katika mlima huu wa Uhud na kufahamu historia yake.
Kina mama njooni huku.
Sina mengi nachotaka kusema. Tunawaombea masahaba wote waliopigana vita hii kwa ajili ya kusimamisha Uislamu. Mwenyezi Mungu awalipe ujira mwema na Mwenyezi Mungu ajalie Uislamu uzidi kusimama zaidi na zaidi kama ilivyokuwa wenzetu walivyopigania kwa nia hiyo, biidhnillah, insha Allah.
Shukrani mpenzi mtazamaji, mujaji mmoja huyo tayari amekwisha. Mwenyekiti. Mwenyekiti, naona karibu utie neno ukiwa katika kilima hichi cha Jabal Rumat. Unaweza ukaishika tu ukaweka hapo ukaishika, ehe, bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Jitambulishe mwenyekiti, uko wapi mwenyekiti?
Mimi naitwa Mlao, niko hapa katika mlima wa Jabal Rumat, mahali ambapo palisimama maaskari wa kupigania vita ya Uhudi walioongozwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa kwa kweli ni mahali pa juu kidogo, macho yanakupa nafasi ya kuona usawa mrefu kabisa, ambapo kama adui yako anakuja ukiwa hapa unaweza kumuwahi kwa mbinu mbalimbali ya kivita.
Mapacha Mtume njoni hapa mtie neno, msome japo kaswida.
Ni mahali pazuri, tumeshukuru sana kupafika. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa wale ambao walipoteza uhai wao katika vita hii, Mwenyezi Mungu awaweke mahali pema, na Mwenyezi Mungu aendelee kupapa nuru mahali hapa na awape nuru wote wanaofika katika maeneo haya kwa ajili ya kuangalia hao maswahaba katika maeneo walioishi. Alhamdulillah.
Mapacha Mtume, mpo Uhud hapa, mna lipi la kuambia watazamaji?
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila hatua ambayo tunaokwenda nayo kuja hapa sehemu ya historia, sehemu ambayo Waislamu wakiongozwa na jemedari Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walipigana vita, na sehemu hii ambayo tumepanda ndiye tunaambiwa walipanda wale watu wa kulenga shabaha, masnaipa, lakini walipanda hapa kwa maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baadaye kwa kughafilika, mwanadamu kama mwanadamu mughafala lazima awe nao, wa khuliqa linsanu dhaifa, juu ya udhaifu ambao mwanadamu amepewa akasahau yale maelekezo aliyopewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakashuka chini. Baada ya kushuka, basi yaliyotokea kwamba Waislamu walipigwa, lakini kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuitaka kuiacha dini yetu, na alisimamisha nguvu yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatimaye Tukawa tumetoka vizuri. Kwa hiyo hapa ni tabarukan kuwaombea dua mashahidi ambao wamelala kule, Mwenyezi Mungu awaraham, awajalie makaburi yao ya raudha min riyadil janna. Ya Rabbi Allahumma maasi tuliyoyachuma, ya Rabbi tughfirie, tupo kwako ya Jalali na tumiminie na maasi yaweke mbali na pepo yako tuingie. اللهم إنا دعوناك كما أمرتنا فاستجب لنا دعاءنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد. اللهم اغفر لأهل القبور من المؤمنين والمؤمنات، واجعل اللهم في قبورهم الضياء والنور والفصحة والسرور والبهجة والحبور والمغفرة على أهل القبور. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، تطهرنا من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك على الدرجات، بلغنا بأقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم.
Mpenzi mtazamaji, tunashuka katika Jabal Uhud hapa nikiwa na mpenzi wa Mtume huyu, atajitambulisha huyu, anatoka Mtwara. Unaongea huku, tunakwenda huku unaongea tu, haina shida, hii inachukua. Elezea ulioyakusudia mwakani, una mpango gani, ibada ya hija umeonaje?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Kwa majina naitwa Khatibu Rahisi Saidi Chilumba, natokea Mtwara, ni kijana au kijukuu cha Sheikh Darwesh Rocket.
Hivi unaposema kijukuu cha Sheikh Darwesh Rocket, ulikaa naye muda gani Darwesh Rocket?
Nimekaa naye siku nyingi zaidi ya miaka 7.
Zaidi ya miaka 7. Amekufundisha vitu vingi.
Amenifundisha vitu vingi ikiwemo namna ya kuishi na watu wakubwa, namna ya kuishi na watu wadogo, hekima, busara.
Hebu muelezee kidogo Darwesh Rocket, mtu mwingine anaweza kumjua ni nani Darwesh Rocket.
Yule kimajina anaitwa Ali ibn Musa, amezaliwa kule miaka mingi. Namna ya kueleza sana nitamkosea, lakini inshallah huyo mtu yupo na ana baraka yake.
Sawa sawa.
Inshallah Mwenyezi Mungu atupe kheri zao.
Vipi ibada ya hija mwakani unategemea kuja?
Inshallah Mwenyezi Mungu akipenda, nimetia nia ya kuja. Nafikiri habari ya pesa nitapata wapi si tatizo, kwa sababu Mwenyezi Mungu nafikiri wama dhalika ala Allahi biaziz, kwa Mwenyezi Mungu hakuna gumu.
Mtwara kule una shughuli gani Mtwara? Labda mtu angependa kujua.
Kule nalima tunafundisha Qur'ani basi.
Kuna madrasa na kituo?
Nacho kituo nayo madrasa nafundisha Qur'ani watoto.
Kituo kina wanafunzi wengi.
Watoto wapo.
Mashallah, hongera Darwesh.